Tunaendelea na kutafakari ile mistari, mstari ule wa 5 na naenda mstari ule wa 5 hapo. Babeli ameketi juu ya maji mengi. Babeli ameketi juu ya maji mengi. Ufunuo sura ya 17 mstari wa kwanza. Akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Aketie juu ya maji mengi. Nini maana ya maji mengi? Ufunuo 17 mstari wa 15. Ufunuo 17 mstari wa 15, maandiko hapa yanasema, kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapa aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Amen. Amen. Kwa kumbe, kahaba, maji mengi yanayotajwa hapo ni nini? Ni nini? Ni watu wakaao katika dunia. Kwa huyu mwanamke amekaa katikati hao watu wote, ana uwezo wa kuwamiliki, ana uwezo, wale hao watu wanamwelewa, wanamsikiliza, wanamfuata. Hakuna kanisa lolote duniani ambalo limetapakaa dunia nzima kama Roman Catholic. Hakuna kanisa, narudia tena, hakuna kanisa liloenea dunia nzima kama kanisa la Roman Catholic. Kanisa la Roman Catholic lipo katika kila taifa, lipo limegusa kila kabila, kila taifa, kila lugha limegusa. Amen. Amen. Na lakini pia ndio kanisa lenye uwezo mkubwa wa ushawishi katika dunia nzima. Narudia tena, kanisa la Roman Catholic ndilo lenye uwezo mkubwa wa ushawishi kwa dunia nzima. Si tu lina ushawishi kwa dunia nzima, lakini linaungwa mkono na mataifa na jamaa na kabila zilizopo duniani. Ndio maana ya kanisa ya mwanamke aliyeketi juu ya maji mengi. Tuko pamoja wana Mungu? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kanisa la Roman Catholic kwa miaka ya nyuma kidogo lina waumini zaidi ya bilioni 1 duniani kote. Zaidi ya bilioni 1 duniani kote. Inasemekana dunia ina watu bilioni ngapi? Sasa kanisa moja lina bilioni 1 na zaidi, alafu hao wengine si Wabuza, si kanisa gani huko, si yote madhehebu, dini mbalimbali, Uislamu, tumegawana katika milioni 8, bilioni 7 au tufanye 6 na sehemu, ambayo hiyo hakuna dhehebu, hakuna dini ambayo imefikisha waumini hata bilioni 1, hata milioni 700 au milioni 800, hakuna. Ni Roman Catholic. Amen. Amen. Ndio maana ya mwanamke aliyeketi juu ya maji. Sita, Babeli amevaa mavazi mekundu na zambarau. Kwa hiyo ni moja kwa moja inaonyesha Anayetajwa hapa mwanamke ni huyo Babeli, ni kanisa la Roman Catholic. Sita, Babeli amevaa mavazi mekundu na zambarau. Ufunuo 17 mstari wa 4. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo za rangi ya zambarau na nyekundu. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa mavazi nguo za rangi ya zambarau na nyekundu. Na nyekundu. Utaona, tuwekee hapo picha, utaona mavazi makuu ya Roman Catholic ni nguo nyekundu na zambarau. Amen. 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 Roman Catholic ndilo kanisa pekee linalovaa mavazi yenye rangi nyekundu na zambarau. Kuna mavazi ya makardinali na kuna mavazi ya maaskofu. Amen. Amen. Kwa hiyo anapozungumzia mavazi ya rangi ya zambarau na mekundu, hiyo ni moja kwa moja inazungumzia Roma, kanisa la Roman Catholic. Mavazi yao makuu ndio hayo. Saba, Babeli ni kahaba. Babeli ni kahaba. Babeli ni kahaba. 7:17 mstari wa kwanza c. Ufunuo 17 mstari wa kwanza c. Akanena nami akisema, njoo huku, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu. Kahaba mkuu. Hata wale ambao wakati mwingine Ufunuo ilikuwa inatupita kama hivi, hatuelewi mambo mengi, hili litakusaidia katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kahaba ni mwanamke aliyeolewa. Mtu yeyote anaitwa kahaba. Tofautisha maraya na kahaba. Kahaba ni mtu ambaye ameolewa, anayekwenda kufanya ukahaba, anajiuza huku ameacha ndoa yake. Huyu anaitwa kahaba. Anaenda kuzini na wanawake au wanaume wengine. Na kwa sababu hiyo, Biblia inaposema Babeli ni kahaba, maana yake ni aina ya kanisa, ni aina ya kanisa lililomwacha Mungu na likaanza kuitumikia miungu migeni. Ni aina ya kanisa lililokuwa linamcha Mungu vizuri, lililokuwa linafuata maagizo ya Mungu, lakini likaacha, likaanza kufuata miungu mingine, miungu mingine. Napenda nikuthibitisha jambo hili kwamba Roman kanisa